Wanahabari, maadhimisho ya siku ya Mara hufanyika kwa kupokezana baina ya nchi mbili ambazo ni Tanzania na Kenya. Hii ikiwa ni utekelezaji wa uamuzi wa mkutano wa 10 wa Baraza la Mawaziri Sekta wa Bonde la Ziwa Victoria. Mkutano huo uliofikia maamuzi haya ulifanyika tarehe 4 Mei 2012 nchini Rwanda katika jiji la Kigali, ambao ulielekeza kufanyika kwa maadhimisho ya siku ya Mara, yaani Mara Day, kila ifikapo tarehe 15 Septemba kila mwaka. Tarehe ya maadhimisho inahusiana na tukio la wanyama mbalimbali hususan nyumbu kuhama kutoka katika hifadhi ya taifa ya Serengeti iliyoko nchini Tanzania kwenda Maasai Mara kule Kenya. Hii ikiwa ni kwa ajili ya kutafuta malisho wakati wa kiangazi katika mbuga ya Serengeti. Lengo la maadhimisho ya siku ya Mara ni kutoa msukumo mkubwa kwa uhifadhi wa bonde la mto Mara unaohusisha milima, mito na mapori kadhaa. Hifadhi hii ya bonde la mto Mara imeanzia katika milima ya Mau nchini Kenya na inaishia katika ziwa Victoria nchini Tanzania. 60% ya bonde hili la mto Mara iko nchini Kenya na 40% iko katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, bonde la mto Mara linachangia kuhifadhi hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti na imekuwa ni chachu ya ustawi wa hifadhi ile. Na sote kama tunavyofahamu, hifadhi ya Serengeti ni miongoni mwa urithi wa dunia, maeneo ya urithi wa dunia, yani World Heritage Sites. Alkadhalika, hifadhi hii ya Serengeti ni mojawapo ya maajabu 7 duniani kutokana na uhamaji wa wanyama, na imekuwa hifadhi bora Afrika kwa vipindi viwili mfululizo. Kutokana na umuhimu huo, nchi za Tanzania na Kenya zimeendelea kuweka msukumo mkubwa katika kuhifadhi bonde hilo na kuendelea kulitangaza na kulifuatilia kwa karibu. Aidha, nchi zote mbili hizi zimekuwa zikiendelea kutangaza na kuijulisha dunia juu ya maajabu hayo ya uhamaji wa wanyama katika hifadhi ya taifa ya Serengeti na ile ya Maasai Mara. Kama sote tunavyofahamu, wanasema wanyama wale wanapohama kufata malisho kule Kenya, ndicho kipindi hicho hicho wengi wao hupata mimba kule Kenya. Alafu wanaporudi Tanzania kwenye hifadhi ya Serengeti, basi huja huku kuendelea na maisha, lakini pia kuzaa. Kwa hiyo kuna wale wanaosema kwamba wanyama hawa huenda kule Kenya kwa ajili ya mnaita nyie fungate, wazungu wanasema honeymoon. Wakimaliza fungate wanarudi Tanzania kuendelea na maisha. Sasa ndugu wanahabari, maadhimisho haya ya mwaka huu ambayo ni ya 14 yatafanyika kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 15 Septemba 2025. Tafanyika mkoani kwetu kama nilivyokwisha kusema, Na katika mkoa wetu yatafanyika wilayani Butiama. Sehemu hasa yatakapofanyika ni kwenye uwanja wetu ule wa Mwenge ulioko Butiama mjini pale. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya hifadhi Mara, hifadhi Mto Mara, linda uhai, yaani protect Mara River and preserve life. Ndugu wanahabari, shughuli zitakazofanyika katika maadhimisho ya mwaka huu katika maeneo hayo na mengineyo ni kama ifuatavyo. Kwanza, shughuli za uhifadhi wa mazingira ambapo zaidi ya miti 8,000 itapandwa katika maeneo mbalimbali yanayopakana na bonde la Mto Mara. Pili, kutatolewa elimu na uhamasishaji kwa wananchi wa vijiji takriban 136 vinavyopakana na bonde la Mto Mara ili kuhakikisha basi wanashiriki kikamilifu katika uhifadhi wa bonde la Mto Mara. Aidha, kutafanyika usimikaji wa vigingi, yani beacons 50 zinazobainisha mipaka ya bonde la Mto Mara na kijiji cha Kirumi wilayani Butiama ili kuwawezesha wananchi kutambua mipaka yake na kuzuia shughuli za kibinadamu katika bonde la Mto Mara. Jambo jingine litakalofanyika ni kongamano la kisayansi. Kongamano hili litafanyika katika kampasi ya Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere cha Sayansi, Teknolojia na Kilimo pale Butiama, ambapo mada mbalimbali kuhusu tafiti za namna bora ya kuendeleza uhifadhi wa bonde la Mto Mara kwa maendeleo endelevu zitatolewa na taasisi za umma, taasisi na mashirika mbalimbali na jamii, hizi zikiwa ni ndani, kutoka ndani na nje ya nchi, na wengine of course watatoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Watu wa mada sio wa hapa tu Mara. Kutakuwa pia na maonesho ya shughuli mbalimbali ikiwemo teknolojia za uhifadhi na ujasiriamali wa bidhaa katika uwanja wetu ule wa Mwenge pale Butiama. Aidha, itafanyika michezo mbalimbali ikiwemo mbio fupi, kukimbiza kuku, kukimbia kwenye magunia, kuvuta kamba na michezo mingine mbalimbali. Hivyo nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mara na mikoa jirani kujitokeza kwa wingi wakati wa kipindi hiki cha maadhimisho haya. Halikadhalika, katika uwanja ule wa Mwenge pale Butiama, kwa kipindi chote hiki cha maonesho haya patakuwa pia na nyama choma festivals zinaendelea pale. Sote tunaelewa nyama ya Mara ilivyo mzuri. Kwa hiyo niwakaribishe nanyi wanahabari mwende pale mkafaidia. Kama ukicheza ukakimbia, basi pata muda uende na wewe ukapate nyama choma pale. Ndugu waandishi wa habari, nawaalika wananchi wa mkoa wa Mara, mikoa jirani na wadau wote wa maendeleo Wa ndani na nje ya nchi kujitokeza kwa wingi kushiriki katika maadhimisho haya kwa lengo la kujifunza uhifadhi endelevu wa bonde la Mto Mara. Sote tunafahamu kuwa Mto Mara ni chanzo kikubwa cha maji katika Ziwa Victoria, na bonde hili lina umuhimu mkubwa katika uchumi wa wananchi wa mkoa wa Mara. Kama nilivyosema, one of the iconic development au kinachosababisha sana watu wavutiwe sana na ili eneo ni ile animal migration, kuhama kwa wanyama kwenda kule nchini Kenya. Sasa kama mnafuatilia vizuri, kwenye upande huu wa eneo la Bunda kuna ushoroba ule wa Nyatwali ambao siku za hivi karibuni serikali imelipa fidia ili wananchi wale wa Nyatwali na wenyewe waondoke wauachie ule ushoroba. Ushoroba ule na wenyewe unatumiwa na wanyama kuhama kutoka kwenye hifadhi.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa. Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la saba mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.